Jumuiya ya Kimataifa ya Wafanyabiashara Zanzibar ZNCC imewafikia wafanyabiashara waliopo kisiwani Pemba na kushirikiana nao katika kuwajengea miundombinu imara ili kufikia maendeleo endelevu. Akiwa katika ziara ya kutembelea wafanyabiashara mbalimbali huko wilaya Mkoani, mratibu kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara ya Kimataifa Zanzibar ZNCC Khalfan Amour Muhammed amesema bado wajasiriamali hawajitangazi na kuonesha uwezo wao wa kazi katika kufikia viwango bora vinavyohitajika. Aidha, amesema ZNCC imeandaa mradi kwa lengo la kuwasaidia wafanyabiashara katika kuwapatia fursa mbalimbali ili waweze kufikia malengo yao sambamba na kuwakuza kiuchumi.
Kwa hiyo kwa sasa tuna hizi ziara za kuwatembelea watu ambao wanafanya hizo shughuli mbalimbali, hususan wajasiriamali, kwa sababu tumeona wapo wengi, lakini wengi wanajificha kama nyie mlivyojificha, mnafanya lakini mnajificha. Kwa hiyo tumehisi kwamba inawezekana tukishirikiana kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukasaidiana. Lakini kikubwa ni kwamba tuna mradi waita wa Inclusities, lakini ni mradi ambao utahusisha wanawake na vijana kwa ujumla wake, lakini una maeneo yani wale watekelezaji ni tofauti tofauti. Kuna upande wa ZEA, nafikiri ZEA mnawajua, kuna upande wa VTA kile chuo cha mafunzo ya mali, na kuna upande wetu kama taasisi binafsi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kila mmoja na jukumu lake. ZEA watawalea watu mpaka watakapokuwa wazuri. VTA kuna vijana watawapa mafunzo, lakini sisi tunatakiwa tudili na wanachama wetu. Ni namna gani wanachama tutawasaidia, ni namna gani tutawashauri ili waendeleze biashara zao na kuweza kuwapatia fursa au kuwaonesha fursa tofauti tofauti. Inawezekana mnatengeneza sabuni, lakini mkafika pahali baada ya kusikiliza changamoto tukaona Ngezi Cooperative, hem tuwachukue, mbona Unguja kuna watu wanafanya vizuri hii sabuni. Kwa hiyo bwana, hemu tupeni watu watano wa Ngezi tuwapeleke Unguja waende wakasome, alafu tuone watajifunza nini.
Soma.
Au mbona Tanga tumeambiwa kuna wajasiriamali wanatengeneza sabuni lakini yao ni nzuri zaidi kuliko hii, basi tuwapeleke.
Ndiyo,
Yaani ili mradi tufike pahali muwe mmekuwa wakubwa.
ndiyo.
Yaani pale ambapo tutawakuta, mradi unatutaka baada ya kumaliza tuje tuwaambie hawa tuliwakuta hapa, lakini sasa baada ya muda huu tumewaacha.
Hapa na tumefikisha hapa. Hapa. Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Kuna hizo fursa nyingi. Wengine ni watu wa mwani, wengine ni watu wa madagaa, wote hao, lakini sisi tunadili na wale ambao watakuwa ni wanachama wetu. Sasa hususan wale watu ambao wanaongeza thamani ya vitu, sisi hao ndio ambao tunawaendea zaidi.
Wakitoa changamoto zao, wajasiriamali hao wamesema kuwa ukosefu wa vitendea kazi umekuwa ukiwapelekea kushindwa kufanya kazi zao kwa ufasaha.
Ni athari. Kwa hiyo kwanza tunahitaji tupatiwe mashine, japo sio ya kiwango kikubwa, lakini tupate mashine ambayo itatuondosha kwenye kutengeneza kwa mikono, tutengeneze kwa mashine. La pili ni vifungashio, kwa sababu ile swala la vifungashio tumeshazungumza mpaka kwa ZEA tumeshawaeleza na wakatuahidi kwamba mwezi wa 6 tunategemea kwamba mashine ya vifungashio itakuwa au kiwanda cha vifungashio kitakuwepo. Lakini mpaka sasa huu ni mwezi wa 9 bado ni kimya, hatujajua nini kinaendelea.
Tulizofikia tulikuwa wanakuja hapa watu wanatukagua, alafu watuambia piteni hivi, piteni hivi, tunakwenda. Lakini tukifika katika hii masuala ya mikopo hii, tushakwenda yani tangu mwaka jana mpaka kufikia mwaka huu, lakini ukienda changamoto ni ngumu, utaambiwa leo nenda hapa, kesho nenda hapa, twapambana, twakopa hapa, twachukua hapa, lakini kutokana na kufika kule kwenye malengo tulokusudia tupate mkopo tujiendeleze, bado ni pagumu sana.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.